Tumeukagua huu mto kuanzia Bagamoyo, tumeenda Ruvu chini, tumekuja Ruvu juu, tumepita maeneo yote katika wilaya ya Bagamoyo, katika wilaya ya Kibaha na sasa tuko mkoa wa Morogoro katika wilaya ya Morogoro na hasa Morogoro vijijini. Kwa hiyo kwa hali iliyopo, tulichokigundua, zipo jitihada kubwa zimefanyika na watu wa bonde katika kuhakikisha kwamba mto wetu unaendelea kuwa salama, lakini tumethibitisha na tumeona, na hasa huku Morogoro kuna makundi mengi ya ng'ombe. Kuna makundi mengi ya ng'ombe hapa Dutumi, Mvuha. Kwa hiyo Morogoro vijijini huku ambako ndo chanzo cha maji, makundi mengi ya ng'ombe yapo na yanaharibu mazingira. Kwa hiyo niwaombe muendelee kuwa wasikivu, muache mto uwe wazi, muache mto uwe salama. Makundi hayo tumeyaona na hakika baada ya ziara zetu kamati za ulinzi na usalama katika mkoa wa Pwani na Morogoro na hasa wilaya za Bagamoyo, Kibaha na Morogoro itabidi ziingie kazini kuhakikisha kwamba mto unaendelea kuwa salama. Kwa hiyo niwaombe sana, chanzo cha maji ni huku kwenu. Nyie lazima mlinde vyanzo vya maji na lazima muhakikishe kwamba sheria inayolinda vyanzo vya maji mnaitii bila shuruti. Kwa hiyo tumeona na nyie wenyewe mko ni wengi wakulima, lakini pia mnaona kwamba hata mvua tulizotarajia mwezi wa 10, mwezi wa 11 mpaka sasa hazijanyesha. Uongo kweli? Kwa hiyo haya yote ni kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini mabadiliko ya tabia nchi, yapo matendo ya kibinadamu mengine ambayo yanasababisha tupate ukame, ikiwemo ukataji wa miti ovyo. Tumepita huko kwenye mito, mnachoma miti, mnatengeneza mbuga za ajabu nyingi ndani ya mto. Mtoe ushirikiano kwa kamati za ulinzi na usalama ambazo zitakuja kuhakikisha wanashirikiana na watu wa bonde kuhakikisha kwamba mto wetu na maeneo yote karibu na mto yanalindwa. Ambao wana ng'ombe katika maeneo tuliyopita, Mvuha, Dutumi, Magogoni, Kisaki huko, wote muhakikishe kwamba kama uko kwenye maeneo ambayo yamekatazwa, hakikisheni mnatoa mifugo yenu. Kwa hiyo baada ya ziara yetu tumekuja kujionea kina cha maji kwenye chanzo kabisa, huku Mgeta, huku Mvuha, Dutumi, maji hamna kama mnavyoona hapa, na haya ndio tunayategemea yaende huko mto Ruvu, hatimaye Dar es Salaam na Pwani wapate maji. Kwa hiyo lazima tushirikiane mikoa hii yote ya Morogoro, Pwani na Dar es Salaam kuona kwamba tunalinda vyanzo vyetu vya maji, na hili tumeliona, tumepita, tumeshuhudia, na kinachofuata ni operation ya kuhakikisha kwamba mto wetu na vyanzo vyetu vya maji vinalindwa.